Baadaye jamaa akuja akaniletea shilingi 2,000. Akaniambia maneno umeona. Sikawahi ongea.
Leo ndio unaongea kwa mara ya kwanza.
Na ni miaka ya kitambo.
Ndio unaongea kwa mara ya kwanza.
Ile mama pia aliniletea shilingi 800. Unajua nilikuwa pale juu kabisa hivi floor.
Eh.
Kwa hivi sasa niko hapo natulia. Sasa kitu mimi hata hiyo shida haikuwa shinda.
Mm.
Sasa tatizo mahali nilianza sasa kushangaa.
Mhm.
Nikaona sasa mwanaume mwingine naye jirani yangu kabisa ameoa pia.
Mhm.
Hiyo hiyo masaa naye amepita na maji.
Mm.
Hiyo saa 6 bana. Chwa!
Saa 6 mchana ama usiku?
Usiku.
Eh.
Sikwambia nilikuwa nimekosa usingizi.
Watu wanaoga usiku bwana.
Wanaoga usiku.
Ehe.
Pale kazi ilifanyika bwana.
Mipigo.
Jamaa anaguza guza maji tu.
Eh. Ionekane ni kama anaoga.
Nasikia tu. Ilibidi nitoke bana. Nilikuwa niko na stress. Niko na stress. Maisha inanisukuma na stress nyingine ndio hii hapa. Mimi nikasonga.
Ukisema unakufa utakufa. Utakufa, I tell you. Si umesema as a man speaketh so he is, he becomes.
Ora.
Na sasa wewe saizi nikisema nataka 1 million kesho asubuhi. As a man speaketh.
You are watching Stori za Majani Chezo. Kindly subscribe to our digital platforms at the Alfajiri Digital Space.
Sasa Magaju, hii Nairobi ulisema umekaa mlini wewe?
Yeah. Mimi nimekuja mara ya kwanza Nairobi nilikuja 26.
Nakumbuka ulishatuambiaga kwa interview fulani tu. Unakumbuka interview tulifanya December? Yeah. Sasa wewe wakati umekuwa unaishi Nairobi, unajua Nairobi hii kuna majirani type nyingi sana. Unajua hii Nairobi watu wametoka different places from the Republic of Kenya, wengine wametoka nje ya nchi na watu wana tabia tofauti tofauti sana. Ni jirani yupi umewahi kutana naye akakuudhi, akakuboa vibaya sana, ukaona huyu jirani huyo amenisinya?
Ai, hii Nairobi naye ni kali. Majirani wapo wana tabia za maajabu. Ni siku moja tu nilikuwa na stress. Ikawa sasa maisha ilikuwa inasukuma sana. Imenikalia.
Tupe sauti kidogo.
Maisha ilikuwa imenikalia vibaya sana. Sasa ikakuwa niko na stress. Hiyo nakumbukanga ilikuwa around 2014 hapo.
Mambo haiendi.
Haiendi bwana na.
Unasemaga ati una
Unachora kuku inatoka mwewe.
hiyo msemo kwanza ulitoa wapi? Hiyo msemo ulitoa wapi?
Unajua sasa.
Tunachora kuku inatoka
Inatoka mwewe. Haupati picha.
Hiyo msemo umetoa, uliitoa wapi?
Ilikuja tu kulingana na hali ya maisha.
Hii ni yako sasa.
Unajua kuku. Kuku sasa ni ile mipango uko nayo mzuri. Sasa unajua kuku anaweza kuletea, unaweza fuga kuku akataga mayai ukauza.
Ama ukakula pia.
Ukapata riziki.
Riziki.
Mwewe sasa naye anapita, ni swara. Anakuja anapita na hiyo riziki yako sasa. Unajua sasa anapita mpaka na hiyo main source mahali ulikuwa unategemea sasa. Sasa ndio unasemanga kuchora kuku
Alafu inatoka mwewe.
toka mwewe.
Aha.
Ama unaamua uchore punda. Ai, kiweka shingo, kichwa na masikio inatoka fisi. Mnyama wa kukumaliza kabisa. Sasa nilikuwa pale bwana, mimi niko na stress ndugu yangu. Usingizi hamna. Nasikia kichwa kinagonga. Tatizo mengi sana. Ndio nikatoka nje sasa. Nilikuwa nakumbuka saa 5:30. Nilikuwa nakaa hivi floor. Plot fulani ambayo siwezi kuambia ni wapi.
Ni mtaa gani?
Ni mtaa tu wa Nairobi.
Mtaa gani?
Siwezi sema mtaa.
Eh.
Nikatulia. Sasa nilikuwa hapo bwana, nikaona jirani yangu mwenye mimi namfahamu kabisa. Tena ameoleka.
Demu mama mama.
Mama amepita na maji kwa bafu.
Mm.
Chua. Unajua nilikuwa pale juu kabisa hivi floor.
Eh.
Kwa hivi sasa niko hapo natulia. Sasa kitu mimi hata hiyo shida haikuwa shinda.
Mm.
Sasa tatizo
Mhm.
Hali nilianza sasa kushangaa. Nikaona sasa mwanaume mwingine naye jirani yangu kabisa ameoa pia.
Mhm.
Hiyo hiyo masaa naye amepita na maji.
Mm.
Hiyo saa 6 bana. Chwa!
Saa 6 mchana ama usiku?
Usiku.
Eh.
Nakwambia nilikuwa nimekosa usingizi.
Watu wanaoga usiku bwana.
Wanaoga usiku.
Ehe.
Ule ameoleka.
Mhm.
Sawa, na huyu ameoa.
Mhm.
Ule ameacha bwana kwa nyumba na ameacha bibi kwa nyumba.
Kwa nyumba eh. Mhm.
Hao kaingia bafu moja wote.
Eh. Ehe. Wanaenda kuoga.
Wanaenda kuoga.
Mhm.
Sasa mimi nikasema, ai leo lazima pia mimi nitake kujua hii dunia ni nini.
Wanaogaje? Mm.
Nasikia huyu mimi najua bwanake.
Eh. Na bwana yake ako.
Huyu mwingine hayuko na huyu mwingine bibi yuko.
Bibi ako. Ehe.
Randa ni gani hapa?
Eh. Ehe.
Mimi utukutu ukanipanda. Nikasema nikakuja nikakaribia nikaingia kwa choo kidogo.
Ingekuwa hata ile choo ya mabati ungechungulia.
Atinge siwezi. Lakini sasa pale kazi ilifanyika bwana.
Eh. Mhm. Mipigo.
Jamaa anaguza guza maji tu.
Eh. Ionekane ni kama anaoga.
Nasikia tu. Ilibidi nitoke bwana. Nilikuwa niko na stress. Niko na stress. Maisha inanisukuma na stress zingine ndio hii hapa. Mimi nikasonga.
Ukiona hawa watu wanakujaribu.
Randa si mzuri.
Eh.
Mimi nikarudi nikakaa tu pale.
Mhm. Ukarudi sasa kwa nyumba.
Sikurudi kwa nyumba.
Ukauma wako.
Hapo hapo juu nikashuka sasa kwa stairs chini.
Mm.
Nikasema hii nayo ni kali.
Mhm.
Sasa wenye walitoka tu hivi.
Mm.
Kama pale tu kuniona tu hivi.
Mm.
Mama alistuka akaangusha beseni bwana mpaka akasirai.
Hey!
Jamaa kuniona hivi ananiuliza, "Eh bwana." Saa 6 usiku ananiuliza, "Eh baite. Saa 1 imefika nikaona news."
Mm.
Nikamwambia hapana, ni saa 12:50.
Eh, bado dakika 10. Eh. Na ni saa 6. We.
Huyo mama sasa tukamshughulikia.
Mm. Mkampepeta.
Akaamuka akaenda kwake.
Mhm.
Sikuongea.
Eh.
Baadaye jamaa akuja akaniletea shilingi 2000. Akaniambia maneno umeona. Sikawahi ongea.
Leo ndio unaongea kwa mara ya kwanza.
Ni miaka ya kitambo.
Ndio unaongea kwa mara ya kwanza.
Ile mama pia aliniletea shilingi 800.
Yaani walijua umewagundua na uliamua kuchunga siri.
Nimewagundua.
Ama wewe pia ulitaka kujua
Sikutaka kujua zaidi hapo.
ama labda wewe pia ulitaka kujua kuuliza huyu mama hivi kuogea kwa bafu saa 6 kuna uzuri gani?
Saa 6 bana.
Hebu tuone. Au kufikiria kitu kama hiyo kwa kichwa chako?
Sikufikiria, lakini sasa nilipigwa na mstungo. Yaani unajua kuna hadithi zingine unaishingi kusikia.
Ni mtu labda umemheshimu.
Ai kabisa ni mtu heshima kabisa.
Eh.
Wote ni watu heshima kabisa.
Eh. Wameheshimi, wanakaa
Kwanza ai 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 ai. Majamaa wa maana na mama wa maana.
we. Na sasa after hapo mliendelea kuishi hapo ama walihama?
Nilienda wako, mimi ndio nilikuja nikahama.
Uliwaacha tu wako hapo bado?
Nikawaacha wakahama, mimi nilihama nikawaacha.
Na wakakuwa wanaendelea tena kuoga ama ya mambo
Sasa sijui, sijawahi ona tena.
ama njaa yako iliishia hapo?
Sasa mimi nilikuja nikakuja nikapata kazi ndio nikahama.
Aha. Mhm. Okay.
Nikahama huo mtaa. Lakini sasa najua kuna hadithi zingine unasikianga mpaka upatane na mambo wewe mwenyewe ndio kuja kuamini kumbe hii dunia yenyewe watu wanafanya maneno.
Mhm. Ndio ukuje kuamini. Lakini hii Nairobi watu wanapiga hiyo mambo.
Ai.
Hii Nairobi watu wanapiga hiyo mambo.
Ai watu ni hapa kuna madaktari bwana.
Mtu anatoka tu hapa anaingia hapa.
Anaingia hapa.
Anatoka tu hapa anaingia hapa. Kwa sababu kuna sehemu mimi nilikuwa naishi. Mimi nitasema, wewe umekataa kusema, ni Pipeline. Siwezi bado sema ni mtaa gani. Ni Pipeline tu, Pipeline Nairobi. So kulikuwaga na jamaa, sijui kwa nini imekuwa coincidence, lakini sio plot same. Sisi pia tulikuwa tunaishi kwa 8th floor. Huko tulikuwa tunaishi kwa 8th floor kwa sababu tulikuwa tuna enjoy huko juu hatulipi stima.
Jua.
So tulikuwaga tunafanya hiyo direct connection ya stima.
Kwa connection.
Kenya Power, I'm joking. Tulikuwa tuna direct connect stima, inaitwa kubypass.
Bypass.
Sasa hatukuwa tunalipaga tokens. Sasa tulikuwa tunakaa huko juu kwa sababu tunajua ni aje watu wa Kenya Power huko hawafiki. So tulikuwa tunafanyaga hivyo, na saa zingine pia caretaker Tumemtisha huko juu, alafu watu tulikuwa nao wanavuta bangi, so tukichelewa kulipa rent bado survival yetu tu ni sawa. Hey, sasa kulikuwa na jamaa mwingine, jamaa alikuwa anapika chapo, anapika tu chapo huko chini, anapika chapo huko chini kwa ile building yetu.
Mm.
Then ikakwanga siku ya kwanza kwanza naona hivi jamaa ndiye anateremka na wife yake anaingia. Unaona zile nyumba zimefesiana, wife yake anaingia pwiu, mbio, anaingia mpaka kwa jirani kidogo, unaga pa, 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 pa. Hey. Baada ya muda kidogo unaona anatoka. Ah, wewe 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 na umetoka wapi?
Eh? Eh.
Ati we mind shughuli yako wewe, na ujue ni mchana, na ujue bwana yake ako tu hapa chini, si ati ako mbali, ako job, lakini ukisimama hivi kwa balcony unamuona.
Eh. Eh. We. Mm.
So yeye anatoka tu kuangalia kama bwana yake ako, oh, bado anapika chapo.
Mm.
Si unajua pipeline na mambo ya chapati, oh, bado anapika chapo hivyo haraka haraka.
Mm.
And I don't know, sijui kama mtu unacheki, umewahi kujipata kwa experience kama hii? Do you think it's correct kugongea mtu and to make the matters worse, mtu unagongea yako tu hapo? What's your take?
Ah, sio poa, si sawa.
Si sawa, si ndio? Ni kitu yenye watu wanafaa kuacha.
Watu wanafaa kuacha hizo tabia juu hata kwa Biblia kuna mahali nilisoma venye sikumbuki hiyo verse vizuri, nitaenda niitafute. Inasema wewe kama mwanaume sasa ukienda ufanye tendo la ukahaba na kahaba, kahaba atakufanya uwe maskini.
Utakuwa maskini.
Lakini wewe sasa uende ufanye hilo tendo la ndoa na mke wa mtu, hiyo inakuletea adhabu ya kifo.
Unafaa kufa.
We, hiyo ni kifo. Unaona? Unaona sasa hiyo kitu venye iko serious. Na hiyo
Lakini on that note, unajua kuna hii notion iko, wanasema ukifanya tendo la ndoa ukifanya tendo la ndoa na maskini unakuwa maskini.
Mm. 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 Hiyo sijaisikia.
Okay, kuna hii nini ati unapata watu wanasema ni aje, unajua the tongue has power. Unaona kama venye Gen Z wamekuwa wanafanya juzi, ati the tongue has power.
Oh. Mm.
Ukisema unakufa utakufa, utakufa, I tell you. Si umesema as a man speaketh so he is, he becomes.
Oh.
Na sasa wewe saizi nikisema nataka 1 million kesho asubuhi, as a man speaketh, mbona nisipate hiyo 1 million kesho asubuhi?
Mm. Mm.
Ama ina apply tu kwa vitu mbaya?
Hapana.
Ehe.
Najua kama ni mwanaume na unapumua, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Mi siwezi katisha mtu tamaa. Unaweza amka kesho bwana, ukakuwa umepiga yani mita, hata sio mita moja.
Kwa sababu ulisema ama kwa sababu umefanyia kazi?
Umesema, unajua kusema ni kule kuwa na imani. Unaona?
Lakini kuna mtu amekuwa na imani na hajapata.
Si sahii unaweza hata bet. Unaweza ekelea bet hivi. Uamkie. Unaweza eka hata thao moja kwa wanahitaji hii nini ya si jackpot.
Jackpot.
Kuna mchezo ingine Aviator.
Aviator.
Bahati mbaya ukapigiwa simu kwa serious, ukirudi bwana kamefika 800. Kushtuka kidogo mita ishafika. So mambo imeenda.
Mambo imeenda.
Wakati mwingine pesa si kupata pesa si lazima ukuwe mtu hard working. Money, pesa sikuji sababu unafanya kazi, unaweza kuwa unafanya kazi kwa bidii sana kimaisha.
Kwa sijawahi ona punda tajiri.
Kwa mfano angalia wale watu wanafanya kazi kwa makampuni. Kama mtu ameandikwa SGL, Senior General Laborer, mtu wa mkono pale. Kuna watu wanafanya kazi ya kipunda bana pale kazini, lakini mshahara wao ni duni. Unaona? Pesa sikuji sababu ya wenye unafanya bidii kimaisha. Pesa, money, when I'm talking about money, money is spirit. Unaona? Lazima uwe na umejiweka in a way that una mvuto fulani ambao unavutia pesa kwa maisha yako. Kuna sheria za pesa.
Gani hizo sasa?
Nitakwambia kuna sheria.
Pesa si unaweza kuwa unafanya bidii sana kimaisha, lakini pesa upati. Sina kukataa. Nyota ya pesa inakukataa kabisa. Maanake kitu ya kwanza, pesa haitaki mahali kuna kelele.
Pesa haitaki kelele.
Unaona?
Haitaki kelele inamaanishaga haitaki mtaa yenye ni noisy, haitaki mahali penye wanaimba ngoma ya juu, ama haitaki mtu anaongea sana. What does that statement really mean? Pesa haitaki kelele. Huwa inamaanisha nini?
Unajua namaanisha hivi. Pesa, unajua kelele ni kama ya sasa mahali kuna kelele ni kama unajua ushapata pesa wewe. Eh? Wewe kitu ya kwanza kitu nafikiria ni kwenda kupiga sherehe. Sasa unaona sherehe hapo, huwezi kaa na pesa kwa mfuko. Unaona? Pesa inataka mahali ambapo pametulia.
Kimya.
Environment yenye ukiwa pesa kuna ule mvuto. Pesa inaanza, unakuwa na anointing fulani ya kuvuta pesa side yako, wala nyota fulani. Unaona? Unakuwa yani na spirit ya kuvuta pesa, yani unakuwa na michoro unachora. Sio mchoro wa kufikiria ama kufanya kazi kwa bidii. Yani ni mchongo wa akili. Unaona? Unaweza kuwa umetulia tu kwa nyumba. Unachora biashara zako kama umetulia kwa nyumba na unafanya biashara online. Unaweza kuwa na biashara unauza vitu zako tu online. Unaona? Umetulia, uchoki na pesa inaingia. Kuna mwenye anaamkia mjengo siku mzima bwana, anapiga mawe. Yeah? Kutoka ground floor mpaka hizi floor. Unapewa 700 ama 800. Kuna mtu ametulia tu kwa nyumba hivi.
Hiyo 700 ameshaiunda.
Mdogo mdogo. Hata si muda mrefu. Kitu kama 1 hour. Unaweza kuwa unaingiza pesa. Lakini sasa ukisema ati ni bidii, hakuna. Mimi najua kabisa pesa sikuji na bidii. Juu kama ni bidii, kuna wakati nilikuwa na bidii sana kimaisha. Unachoka lakini pesa haifiki na ikuji. Kuna wakati mwingine unapata tu unafanya vitu vyako pole pole na pesa zinafanya nini? Ndio tunasema sasa akili mjini.
Nguvu kijijini.
Nguvu kijijini.
Unajua ukisema hivyo mimi nakumbuka kuna kipindi naenda Kilimani, nilikuwa naenda kufanya interview a certain guy, certain prominent guy. Then nafika Kilimani huko napata mtoto, okay, naweza muita mtoto, kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Kijana wa miaka 24 na anasukuma Audi mpya mpya mbichi. Na pesa si shida. Najaribu kufanya research, chunguza chunguza, nasema na najiambia, napiga story hapo na mtu anamwambia ni aje. Na kuna watu waliachiwa pesa na wazazi wao, wana bahati zao, heri wao, kwa sababu sisi tukizaliwa tulizaliwa sehemu maskini, tulizaliwa hatuna kitu. Ndio ananiambia wazazi gani waliachia huyu kijana pesa wewe? Wazazi gani? In fact huyu kijana ndiye anapea wazazi wake pesa. Si ati wazazi wake wanampea pesa. Ni yeye anapea wazazi wake pesa. Sasa nikauza huyu kijana miaka 24. Miaka 24 mi bado nilikuwa nalala nyumbani kwa jikoni, nilikuwa nalala kwa nyumba ya kuku. Miaka 24 kijana na pesa, kijana na mapesa hivi. So akaniambia tu huwezi elewa. We concentrate na lane yako. Vitu zingine usifuatilie. Ndio nakubaliana na wewe, kufanya kazi kwa bidii si kumaanisha unatengeza pesa. Mimi pia nimefanya kazi kwa bidii. Yeah.
Unaweza kuwa unapiga kazi. Unapiga kazi kabisa ila mapato hamna.
Hakuna pesa.
Hamna.
Haushiki.
Haushiki bana. Unaweza kuwa umetulia, unacheza na unapea watu wengine kazi. Mara watu wanakuletea kazi. Kwa mfano, unaweza kuwa na studio.
Unaingiza.
Wewe ni mwenye studio. Ushaajiri maproducer pale. Wasanii wanakuja wanapiga kiki, wanafanya muziki. Pesa zinakufikia tu kama ume. Sasa ni wewe mwenyewe ufikirie ni kitu gani utakuja nacho ama biashara gani utaingia ama utaifanya enye ung'ang'ani sana. Ung'ang'ani sana. Unapata tu kuna flow ya business, yani kuna venye cash flow inaingia. Unaona?
Mambo inaingiana.
Unapata kila siku pesa inaingia. Kuna watu wengine unapata kama hapo mjini, mtu ana kibanda, kibanda chake tu, anauza sukuma, manyanya, kitunguu. Watu wengine wanaona hiyo kazi ni ushenzi ama
Unajua kuna mama mboga fulani nilikutana naye ana drive.
Bas, ndo
Mama mboga?
Nakwambia si mchezo.
Siri ni nini?
Hicho kibanda hicho hivi. Unaangalia hivi unaona hii kazi ni ujinga hii. Kushikashika maji sukuma nini. Lakini huyo mtu faida peke yake. Kuna mtu anakata ngunia kata tu.
Uko, so unamaanisha mama mboga anaweza drive kwa pesa ya mboga tu.
Kibanda.
Sukuma tu hii ya kawaida.
Sukuma peke yake. Unaona? Anakata profit yake anapata pale per day.
Kuna aina mbili ya watu, aina mbili ya watu mimi nimekutanaga nao na bado najiuliza, hawa watu kwani hutoa wapi pesa?
Eh. Mm. Mm.
Kwa mfano, unaenda tao unapata mtu ako na stall, hii stall rent inalipwa 200,000 na iko na goodwill ya 2 million, alafu unapata kwa hii kibanda, kwa hii duka mtu anauza, ana refill marashi na 100, anauza tusaa tu 150 na hacomplain na amekuwa hapa for the last one year.
Mm. Mm. Complain.
So unashindwa, siri ni nini?
Sasa.
Mnafanyaje? Hiyo ni moja. Alafu tu hii nitakuwa specific.
Mm.
Kuna nikikuwa Kitale huko, huku Nairobi sijaona sana, but kulikuwaga na watu unapata hawa watu, okay, sitaki kusema ni akina nani, but hawa watu ni foreigners.
Mm.
Asili yao sio ya Kenya, but wamekuja Kenya, so some of them have become Kenyans.
Mm. Mm.
Hawa watu unapata wanauzauza marashi, wanauza sana curtains na wanauza saa, alafu na hizi simu kubwa kubwa.
Mm.
Mara nyingi ulikuwa unapataga hata hawajui Kiswahili vizuri, kumaanisha hawajakaa sana tangu wakuje Kenya.
Mm.
So huyu mtu ana kisimu anauza, anakwambia we, hii simu utanunua, unamuuza ngapi? Anakwambia 2,000. Ukimwambia punguza, na anaenda, hana mbio na wewe.
Mm.
Na ukiangalia venye tumezoea mazingira yetu ya Kenya, unajua Kenya ukiambiwa kitu 2,000 unajua hii ni 1500 ama ni 1300.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa huyu mtu wa bargain, usipofika bei na anaishia.
Mm.
So unajaribu kushindwa, hawa watu kwani what are they doing? Kwani wanaundaje do? Na huyu mtu anaishi place noma, anaishi juu ya gorofa. Unajua sasa huku Nairobi kuishi kwa gorofa ni kitu ya kawaida kama hapa venye tuko kwa gorofa.
Eh.
Lakini huko Ocha mtu akiishi kwa gorofa ni kitu yenye watu wanaitumia kukudescribe.
Mm.
Huyu jamaa anaishi kwa gorofa, yani ni big deal. So unashindwa huyu mtu mwenye anaishi kwa gorofa kwani anatoboaje?
Sasa hapo is about nini?
Aha.
Setting standards. Unajua ukiingia kwa biashara kuna target, na unaweza fanya biashara yote na mwenyewe unajiwekea bei na unasema ikifika chini hapa hivi, kama mtu afiki, unajua jingine pia ni ile ni njia ya kusababisha waamini ile product yake iko sawa.
Oh.
Maanake mkianza kubargain sasa ni kama umeshusha thamani ya product yenye anauza.
Lakini si hata basi unajiambia ni 2K, lakini wacha ikue niseme 25 alafu tu bargain mpaka 2K. Lakini anasema tu 2K.
Eh,
Kama ufiki bei sawa na anaishia.
manake amekupatia, unajua hapo ashapiga bei na profit yake yenye anapata. Ashajua nikiuza hii 2,000 aidha nakula 500 ama 700. Zaidi hapo sitaki pesa juu zaidi ama chini zaidi hapo.
Okay.
Ni setting standard. Ushaenda kwa duka ukapata nguo zimewekwa bei, sawa?
Ama hata supermarket.
Ama supermarket. Alafu unaona sasa hiyo imeandikwa fixed.
Hata waandiki, wanataka tu utumie akili.
Asha kama ni 800 ni 800.
799 hivyo.
799
Una 799 ishia.
wewe ishia. Hiyo sasa ni setting standard ya biashara.
Okay.
Wakati mwingine inabidi uwe mtu mwenye una msimamo. Unaweza fanya biashara yako na ukaamua kama hii biashara yangu deni sipeani.
Wacha watu wanione mbaya.
Unaandika hata sina deni shop. Hakuna deni. Mwenye ana pesa nunu, mwenye wewe tembeza.
Kama una we ishia. Okay.
Unaona?
Wa. Okay. What is your take on this? What is your take on this? Hawa watu wako na shop tao na wanauza vitu za bei rahisi huko. Wewe unafikiria, do you think that these people are genuinely depending on this business ama unafikiria wako na some other ways of making money? Kindly share your opinion hapa. If you have not subscribed to this channel, this is the Alfajiri Digital Space, na huyu hapa anaitwa
Naitwa Bagaju ama Man Bishop.
Songea mic, soge karibia mic, ambia watu unaitwaje.
Naitwa Man Bishop.
Magaji mwenyewe.
Mimi naitwa Majani Cheza all the way from Nairobi. Thank you so much for following us. Keep checking these episodes, tutakuwa tunakupigia story.
You are watching Stori za Majani Chezo. Kindly subscribe to our digital platforms at the Alfajiri Digital Space.